Wakenya wamehimizwa kutoa msaada wa chakula kwa wahitaji badala ya kuwapa wanyama, ilhali wapo binadamu wanaoteseka kwa kukosa chakula. Hiyo ni kauli ya wafanyabiashara Newton Matope na John Githungu waliozindua kituo cha kupokea chakula cha msaada huko Kamae na Nyandarua. Aidha, wawili hao wanawafunza wakulima mbinu bora za kilimo ili kuongeza mazao mashambani kusudi wapate chakula cha kuwasaidia maskini pamoja na makao ya watoto mayatima.
We hope and pray that this exercise, we will open a lot more of these facilities so that we create our relationship with the communities and be part of the global rescue, where we are looking at food wastage to ensure that we don't waste foodstuffs that can be allocated to those who are in need.
Tunakuja na chakula kutoka area zingine ambazo huwa hawapati katika hii area. Tutakuwa tuna exchange hizo chakula na pia tutakuwa tunasaidiana kwa kuokoa ile chakula ingeweza kuwa inaharibika katika mashamba zao, diposa wanaweza kusaidika kwa njia moja ama ile ingine.
Kawaida chakula huwa inakuzwa kwa wiki na tunapea ng'ombe, na sio kupenda kupea ng'ombe kwetu, ni kwa vile hakuna mtu akuja kuchukua na kupelekea wale wengine. Hata saa ingine tunaangalia kwa runinga, tunakuja kule tukiona ng'ombe zetu zinauawa na cabbage zile zimekuwa na hakuna mnunuzi, lakini ile zingine kama North Eastern tunaona watu wanakufa kwa sababu ya njaa. Hiyo ni kitu ya ukweli kabisa, na tunajua sasa hiyo itapunguza hata hasara ile huwa tunapata.
Sasa naomba, nashukuru sana na Mungu awabariki sana kwa sababu ya kutuletea chakula hizi ngumu, kwa sababu hapa hatufunangi kama hizi. Sasa tutakuwa na protein, vitamin